Ni ukumbusho kwa ajili ya kesho wajayo Mfalme. Ni ukumbusho kwa ajili ya maisha yetu, ili shetani asipenye ndani ya maisha yetu, ili maroho yasiyo yako yasipenye Mfalme. Mwili huyu uko na uzima na uhai, hata uzima wa milele. Yesu, wengine ni wagonjwa hapa, wengine viu visio vya kawaida vimepiga kambi ndani mwao. Baba, tawala kwa mwili wako, tawala kwa mwili wako, tawala kwa mwili wako, tawala kwa mwili wako. Uzao huyu hautaishi na unajisi. The body of Jesus Christ, the body Jesus Christ. Tawala kwa mwili huyu Yesu, tawala, tawala. Ndoa ishikilie isivunjike kwa mwili huyu. Biashara ishikilie isisambaratike kwa mwili huyu. Afya ishikilie isipigwe kwa mwili huyu. Yesu, tunapokula mwili wako tupate uhai, tushinde vita vya covenant vya kichawi, vya babu na nyanya. Wengine tunawindwa na vita ambavyo sisi hatukuvijenga, vilijengwa na waliotutangulia. Yesu, mwili huyu utusafishe na utufanye watu tushinde vita kikazi, tushinde vita kindoa, kiafya, tushinde vita vya kiumasikini, tushinde vita vya kifukara, tushinde vita vya kusengenywa na vya kutukanwa. Heshima Herode ndani ya mwili wako Yesu, hatujasahau iliyo ndani mwako. Ninajua mwili uko na uhai, unaenda kuliwa na mwili wa binadamu, na mwili wako na uhai, utapeana uhai ndani ya mwili, utarejesha chochote kilichopotea. Utakataa kuchukuliwa kwa nguvu za kiume, utakataa kuchukuliwa kwa akili na kiafya, utakataa kuibiwa chochote kilichotekwa mateka. Mwili wako utarejesha uhai katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, tenda kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, kwa babangu, kwa mamangu, kwa mashamba yote ya kwetu na hata kwa nchi hii, kwa taifa hii, katika jina la Yesu. Anda kazi ng'ambo, anda kazi Kenya hii, pandisha mtu cheo, mtoe chini, mpandishe juu, wape kazi kwa serikali, wape kazi kwa makampuni kubwa kubwa, wape maono mapya zaidi. Cross your border, your star, nyota katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tunakiri na kuula mwili wako na kushinda vita vyote. In Jesus mighty name we pray. Amen. Unaweza kaula mwili wa Yesu Kristo aliye hai. Unajua kama kuna kitu hakiwezekani ni kurudi reverse. Haiwezekani. Ako wapi huyo mzee? Kwani alikuwa ameenda wapi mwanangu? Hakuwa, alikuwa ametoka kidogo. Sawa, mwambie mpe, chukueni pale mpe. Ako na bahati ni mwanangu, angekuwa mwingine singempa. Chukua mpe kile ambacho hana pate. Kwa bidii unanichelewesha, masaa imesonga, nataka nifanye deliverance. Damu ya Yesu hana. Kile hana apewe haraka. Kama kuna kitu hakiwezekani kwa maisha ni kurudi reverse. Haiwezekani. Mwenye hana pewe tafadhali, aliyoimwaga kwa bahati mbaya pia apewe. Saa ya damu ya Yesu hakunanga machezo. Maanake mimi nategemea kupata uhai hapo hapo.
Mimi mwenyewe natamani niinywe kabisa, nikombolewe, niendelee zaidi, nipenye zaidi. Ashapata? Sawa. Regesha vitu chap chap. Usitokee taarifa nyingine. Yes. Turudi katika imani. Akakitoa kikombe cha divai, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwagwa kwa ajili ya watu wengi, ili kuwaondolea dhambi. Weka kikombe juu cha damu ya Yesu Kristo aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, hapa ndipo napotegemea uhai. Naweza kama nimezunguka magharibi, kusini, kote kote, kulia, kushoto. Kumbe Baba, nilikutana na visirani vikanichafua. Nilikutana na mikosi njiani, walioninyoshea vidole, walionisema, walionijia kwa ndoto, walionitishia hata kuniuzia uoga, ili nikaununue uoga wao, nishindwe na kusonga katika maisha. Wengine walikuja na visu ndani ya ndoto, wengine wananichukua usiku, wananirusharusha, wananipasha kwa uchawi ambao nisiojua. Madhabahu ya babu na nyanya yananitafuta kwa miungu ambao nisiyohusika, nisiyoijua. Kisha na maana mimi ni ukoo wao. Damu hii nitoe, damu hii nitoke, damu hii nitenge na visivyo vyako mfalme, damu hii nitenge na mila za babu na nyanya, damu hii nivunjie talaka iliyosemekana pasta kwamba niko na talaka, irejeshe amani kwa ndoa, irejeshe uhusiano kwa ndoa, ivunje visirani na mikosi na laana za babu na nyanya, laana za mapasta, laana za wachungaji, laana za wachawi, laana za urogi, laana za mashangazi, laana za wale wazee wa familia, laana za nchi, laana za nyumbani bara, laana za huko mjini. Yesu nitenge na visivyo vyako, Yesu legeshe vinavyonifaa, ilegeshe upendo na utakaso, inifanye mtu, inipitishe kwa mabonde, nishinde vita vya mabonde, nishinde vita vya mishale, nishinde vita vya mikuki, nishinde vita vya makaa ya moto, nishinde vita vya kupangwa na kujipanga, vya anga ya kwanza na ya pili na ya saba, vya anga ya pili na nne, nchi kavu, vya baharini, madevil whispers, so pity wife, so pity husband, wanaogeuza mapaka usiku, wanaogeuza umbwa majini, mapepo, mapaka, kila roho isiyo ya Mungu ipigwe na radi ya damu ya Yesu. Ninapoiweka ndani mwangu, panapokaa roho yangu, nakaa ndani yako, nakaa kwa Baba, Baba nakaa ndani yako, ninakukumbuka kupitia kwa damu yako, ninakukiri kupitia kwa damu yako, niondolee roho ya ulevi iliyo nikamata, niondolee roho ya usherati iliyo nikamata, uasherati ulionipiga, viu vya bangi, vya migoka, viu vya mihadarati iliyonikamata, pesa zangu kutoweka, kupotea. Yesu, sijasahau na kuomba chochote, naitamkia, naikabilia, iko na uhai, inene mema, inene mema kwa watoto wangu, inene mema kwa madhabahu yangu, inene mema ndani ya nyumba yangu, ndoa yangu ipate uhai. Kaa ndani yangu, nikae ndani yangu, niishi ndani yako, wezeshe ndani yako, popote pale palipo na wawili watatu kwa ajili ya lolote jambo moja, shahidi ni mbingu, shahidi ni wewe, maserafi na makerubi wanashuhudia. Ninaapa kwa damu hii nipone, nikombolewe, mizigo iniondokee, utasa uniondokee, uroge uniondokee, Obey your wife, your husband, rejections, divorce, ziondoke kwa maisha yangu, nipate amani. Hasira za kimapepo ziondoke kwa maisha yangu, kila roho ivunjike, kila roho ikamatwe, Yesu, kansa itoweke ndani ya mifupa, kansa itoweke kwa mishipa, kansa itoke kwa ubongo. Yesu, magonjwa yaliyoletwa na maroho, nyoka za kimapepo zikauke mara moja, ukimwi wa kimapepo ukauke, ukimwi wa mishipa, ukimwi wa mwili, ukimwi wa mifupa ikauke, figo kunyonya damu usiku, magonjwa kama ndani ya nyumba yangu, kunguni za kimapepo, mende za kimapepo, ouch, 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 damu ya Yesu isafishe kwa boma, popote pana miungu inawalichimbia mapembe zao, walitamka kwa makaburi, roho za vifo vya mapema, kifo cha mapema, roho ya mauti ndani ya mwanangu wa kiroho, atake za misituni za kimapepo, atake za nguvu za giza, katika jina la Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo na kwa imani upone na uishi. Inamisha kichwa na shukuru. Bwana Yesu, asante kwa kuondoa mizigo. Wanangu wengine ndoa yao imevunjika, ina amani. Wanangu wengine wanatamani kazi. Wanangu wanatamani kwenda ng'ambo. Wanangu wanatamani kushinda vita vya kifamilia. Tunapoona wengine wakijigamba na utajiri, nasi leo tumejigamba na damu yako. Tumeambia mbingu ya kwamba hakuna kilicho bora kama damu yako. Babu zetu walitumia damu ya wanyama, damu ya mbuzi, lakini sasa sisi hatutumii damu ya mbuzi na wala ya nyama, ni damu yako. Wale madevil worshiper na Mafrimason, Yesu, wanatumia damu ya binadamu katika vikombe na vitoto vya kuchinjwa kule baharini, lakini sisi hatujaungamana navyo, tumevikataa na kukiri kwa kinywa chetu, ili uzima na damu yako kuliko vyote. Baba, mwanangu ametumia na anadai kwamba anajua roho inayempiga. Mwingine anajua pasta, kwetu kuna hii roho na inanisumbua. Yesu, damu yako inene mema juu ya mwanangu. Mwingine anasema pasta, nikitoka hapa niende nami nione miujiza. Damu yako yenye miujiza itende kwa utukufu. Asante kwa ajili ya damu yako. Zaidi ya yote watujua, tumethibitisha ukumbusho kwa tulisema, na hatujasahau na wala kuacha chochote, tumeyafanya yote. Ni kwa jina lako safi takatifu lililo hai tumeomba na kushukuru kwa damu yako. Amen. Mpige Yesu makofi mazuri. Mwanangu, chukua vikombe haraka.
Leta hiyo. Leta hiyo. Leta hiyo.
Vichukue tu, viweke kwa hiyo sahani, haina shida. Weka kwa hiyo sahani ya damu.
Mwende.
Weke hapo, weke vizuri. Chukua, chukua vikombe.
Na sabini. Abeli.
Aliyeketi asimame kwa miguu yake.
Damu yako ianze msako kwa anga in the name of Jesus. Damu yako ianze msako kwa anga in the mighty name of Jesus Christ. Yesu, shuka kwa siku ya leo. Tarehe hii iwe historia na historia kwa mwanao. Ni lipi usioliweza? Tuondolee roho ya kupelelezana katika madhabahu, tupone leo. Tuondolee roho ya kuchunguzana, tuondolee roho ya kuchunguzana Baba, tupone leo. Wengine tuko na miujiza ya kwamba pasa kansa titi imepona kwa damu. Babu mzee hapo hapa anasema mimi nasikia afya yangu inapona. Mwingine hapo hapa anasema pasa, na mimi nimepona kwa jina la Yesu. Mwingine hapo hapa anasema nilitoka hapa kweli naenda kikazi. Yesu, Yesu, Yesu. Huyo mlango utakiwi kuwa wazi, asha nitakupiga utoke hapa kwa madhabahu. In the mighty name of Jesus. Kusibakie mtu nje, kusibakie mtu nje wewe. Baba, wawajua mapito yao, unajua ni wapi yamekosea, unajua mwingine ni taraka nako hapa, mwingine hajawahi pata mchumba hadi sasa, mwingine hajawahi pata hata kumdanganya eti anampenda. Ah, ah. Damu yako ifanye kazi, ifanye msako. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, damu inenaye mema, tembea hapa, mwaga damu yako juu ya watu hawa wameitumia katika ulimwengu wa roho. Wengine wako na ujumbe wa kushinda wachawi wao in the mighty name of Jesus. Wengine wako na ujumbe wa kufanikiwa kimaisha in the mighty name of Jesus.